Wa an Abi Humaid as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala:
وعن أبي حميد رضي الله عنه قال:
Raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam
رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم
idha kabbara ja'ala yadayhi hadhwa mankibaihi
إذا كبر جعل يديه حذو منكبيه،
wa idha raka amkana yadayhi min rukbatayhi
وإذا ركع أمكن يديه من ركبتيه،
thumma hasara dhahrahu
ثم حصر ظهره.
fa idha rafa'a ra'sahu istawa hatta ya'uda kullu qifarin makana
إذا رفع رأسه استوى حتى يعود كل فاقر.
fa idha sajada wada'a yadayhi ghayra muftarishin
وإذا سجد وضع
wala qabidhihima wastaqbala bi atrafi asabi rijlaihi alqibla wa idha jalasa fi rak'atayn jalasa ala rijlihi alyusra wa nasaba alyumna wa idha jalasa fi rak'ati al-akhira qaddama rijlahu alyusra wa nasaba al-ukhra wa qa'ada ala maq'adatihi. Akhrajahu al-Bukhari. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Abi Humaidi Sa'idi, Allah muiradhi, jina lake ni Abdurrahman ibn Sa'd al-Ansari al-Khazraji Sa'idi, amekufa akhir wilayati Muawiya, mwisho mwisho wa utawala wa Muawiya radiyallahu ta'ala anhu. Imepokewa hadithi hii kutoka kwake kwamba amesema, raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nilimuona mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, idha kabbara, anapopiga takbira, takbiratul ihram, jaala yadaihi, uiweka mikono yake na uifanya mikono yake hadhwa mankibaihi, kuwa sawasawa na mabega yake. Maana yake anapoelekea kibla, Allahu akbar, jaala yadaihi hadhwa mankibaihi, huweka mikono yake sawasawa ya mabega yake. Allahu akbar, anafunga. Thumma hasara dhahrahu, tumeruka. Muona na anaporukuu, amkana yadaihi bataihi, kwenye magoti yake. Nani atatuonyesha rukuu mpaka tuone mikono yake anavyoimakinisha kwenye magoti yake? Naam, Allahu akbar. Umeona huko ndio kumakinisha mikono yake kwenye magoti yake. Asante. Thumma hasara dhahrahu, kisha unyoosha mgongo wake. Rudia Sheikh. Kisha uulinganisha sawa mgongo wake. Ehe. Bado mgongo mbona kiduva huo? Mgongo unyoe. Kaa basi tupate mtu ambaye mashallah. Mgongo mpaka baadhi ya ulamaa wanasema watu wafiki kwamba hata pake kwa chupa hapo basi isianguke, kama mbao mgongo utakuwa unyooke. Naam. Asante. Mnyosha vizuri shekhe, wazeeka nini siku. Asante. Naam. Ndio aka hivi kwa faida ya watazamaji, na Allah akubariki. Asante. Yatakiwa mtu anyoke mgongo ule, hata pakie kwa chupa au yai likae pale. Lakini mtu mwingine aweza akawa na rukuu ana kiduva kabisa. Hebu nani atuonyeshe baadhi ya watu wanavyorukuu? Twende tuko darasani hapa shekhe, tuwafundishe watu.
Mtu anatengeneza mlima juu ya mgongo. Tengeneza mlima shekhe, tuone makosa. Yatakiwa shingo hii na kichwa kiende sawa sana na mgongo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha rukuu. Tumeelewana eh? Anasema nimemwona Mtume wa idha rakaa, anaporukuu, amkana yadaihi, umakinisha mikono yake, mirukubataihi, katika magoti yake, thumma hasara dhahrahu, kisha uweka sawa, ulinganisha sawa mgongo wake, maana yake unyosha mgongo wake. Fa idha rafa'a ra'sahu, na anapoinua kichwa chake, istawa, ulingana sawa, hata yauda, mpaka vinarudi, kullu qifarin makanahu, kila kiungo na kila mfupa unarudi katika sehemu yake. Anapoinuka sasa, sami Allahu liman hamida, kutoka pale kwenye rukuu, maana yake haendi kwenye kusujudu mpaka ahakikishe kila mfupa umerudi sehemu yake. Maana yake pale kwenye kuitadili mtu asimame, anyooke vizuri, yani kila kitu kiwe kimerudi sehemu yake, ndipo baada ya hapo alete takbira ya kwenda kwenye kusujudu. Fa idha sajada, na anaposujudu Mtume anasema huyu Abi Humaidi Saidi kwamba amemwona Mtume anaposujudu, wadha yadaihi, anaweka mikono yake, ghaira muftarishin, hali ya kutoitawanya, pasi ya kuitawanya, wala kabidhihima, wala kuifumba. Tumeelewana eh? Maana mtu mwingine anapokwenda kusujudu mikono aitawanya hivi. Tumeelewana eh? Hii ndio wanaita iftirash. Ala kulli hal, au tutakujaona kwa mwanamme saa nyingine yeye anajipanua sana huko. Ala kulli hal, yatakiwa iwe ni saizi. Tumeelewana eh? Asiipanue sana huko wala asijibane sana. Tumeelewana? Lakini hata viganja vyake nayo asivitanue sana hivi, wala asivibane sana hivi, aweke saizi tu. Tumeelewana eh? Visiwe vidole umepanua kama wafanya nini, au umebana bana kabisa. Iwe saizi tu, kawaida tu. Fa idha rafa fa idha sajada wada yadayhi ghaira muftarishin, pasi ya kuitawanya, wala qabidhihima, na bila kuibana mno, kama tulivyoonyesha zote mbili, kutawanya sana huko au kujibana sana, hasa kwa mwanamume. Wastaqbala bi atrafi asabi'i rijlaihi, na uelekeza vidole ncha ncha vidole vya miguu yake uelekeza kibla. Shekhe, njoo tuonyeshe hapa kwa nini nani atasujudu ili tuone vidole vyake vinakwenda vipi. Elekea, japokuwa sio kibla huko, elekea ukuone au huko
Huko
Yuko kwenye sijida hapo, vidole vya miguu vyatakiwa vielekee kibla. Sasa kuna wengine hawafanyi hivyo, wanavikunja. Hebu vikunje. Vikunje. Wewe wasimamisha bwana. Kuna wengine wana nyinyi. Fattaqullaha mastata'tum. Ndio twasema ni kweli, fattaqullaha mastata'tum. Allah anasema mcheni Allah vile mnavyoweza. Kama uwezi umesamehewa wewe na umepata kwa sababu ya nia yako. Tuelewana eh? Lakini yule mwenye na kuna wengine wanabananisha. Haitakiwi kubananisha hivyo. Kubananisha vipi?
Yaani miguu hiyo kama kuonyesha vidole.
Sana sana kama vile.
Isiwe karibu sana hivyo.
Itawanye.
Kiasi. Umeelewa?
Asante, barakallahu fik. Maana mtu mwingine aipandisha juu kabisa. Sasa hilo ni katika ghuluu. Kwa hiyo wastaqbala bi atrafi asabi rijlaihi alqibla, na uelekeza ncha za vidole vya miguu vyake, anaelekeza wapi? Kibla. Wa idha jalasa fi rak'ataini, na anapokaa Mtume katika kikao cha rakaa mbili, maana yake ni tashahudu alawwal, anapokaa katika kikao cha rakaa mbili au ile rakaa ya kwanza, rakaa mbili kwenye swala zenye rakaa nini? Rakaa nne. Lakini hata kwa swala zenye rakaa mbili zenyewe kama vile asubuhi au swala za sunna, jalasa ala rijlihi alyusra, Mtume alikuwa anakalia kwenye mguu wake wa kushoto, ukalia mguu wake wa kushoto. Wanasaba alyumna, na usimamisha mguu wake wa kulia. Nani atatuonyesha? Mtume anakaa kwenye mguu wa kushoto kwenye raka, kikao cha rakaa mbili zile za mwanzo. Kazi umeziba hiyo shekhe. Bismillah. Mguu wa kushoto ukalie na usimamishe wa kulia. Asante. Mashaallah. Barakallahu fika shekhe. Kwa hiyo swala za suna zote tashahudi yake Mtume alikuwa anakaa hivyo. Sio zile zenye raka mbili. Na swala wa raka mbili tofauti. Kwa hiyo hata zile swala za sunna ambazo zina raka mbili mbili pia kikao chake ni hiki alichokikaa huyu bwana, ndio Mtume alivyodumu hivyo. Tumeelewana eh? Kama unakuja unamuona mtu anaswali unajua huyu yuko kwenye raka ya pili. Leo waweza ukaingia msikitini usijue imamu kama yuko kwenye raka gani, kwa sababu yawezekana kile cha kwanza ndo kaka cha mwisho au cha mwisho ndo kaka cha pili. Maana saa nyingine waweza kuja mkuta imamu raka ya mwisho, zile raka nne, tahiyatu ya mwisho ile, kaka kikao hiki cha kwenye kikao cha pili, raka mbili. Kwa hiyo mtu ambaye anafahamu mambo ya fiki anatatizika pale kwamba huyu yuko kwenye raka ya pili au ndo yuko mwisho wa swala anamaliza. Lakini ukikaa hiyo ni kielelezo kwamba hapa imamu wetu yuko kwenye ima raka ya pili au yuko kwenye raka ya mwisho. Tutaona nacho kikao cha raka za mwisho ambazo sio mbili kinakuja vipi. Naam.
Ya asubuhi nayo sasa,
Pia unakaa hivi, raka mbili zote ni hivi.
ya asubuhi pia hivi hivi asubuhi
Ni hivi. Si raka mbili ile unakaa hivi.
ukalii chako.
Ile si haina kikao cha katikati, kikao chake ni kimoja tu. Kwa hiyo unakaa hiki. Naam. Wa idha jalasa fi rak'ati al-akhirah, na nilimuona anapokaa kwenye kikao cha mwisho, kwenye raka ya mwisho, qaddama rijlahu al-yusra, utanguliza mguu wake wa kushoto, wa nasaba al-ukhra, na usimamisha mwingine, wa qaada ala maq'adatihi, na ukalia kalio lake kwenye kikao cha mwisho. Nani atatuonyesha? Tuonyeshe mguu wa kushoto anavyochomoza na kuutokeza na kuusimamisha mguu wa kulia. Naam. Mimi sioni. Wa kushoto anautokeza wa kulia huko, na wa kulia anausimamisha na anakalia nini? Kalio lake. Asante Sheikh, barakallahu fik. Hicho ndo kikao cha mwisho, raka ya mwisho. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ametoa Imamu Bukhari. Na hadithi hii imepokewa na maswahaba wengi mno, takriban maswahaba 50 wamepokea hadithi hii. Minhum al-asharatu mashuhudu lahum bil janna, wakiwemo wale maswahaba 10 walibashiriwa pepo. Maana yake ni hadithi mashuhuri kwa sababu imepokewa na wengi katika maswahaba, bali ndio mfumo haswa wa swala Waliosimulia maswahaba kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyomuona. Ma yufiduhu alhadithu, yale ambayo yanatolewa faida na hadithi hii, anna minas sunna, hakika ni katika sunna, rafu liyadaini, kuinua mikono miwili, hadha almankibaini, usawa wa mabega mawili, inda takbirati lihrami, pale panapopigwa takbiratu ihrami. Allahu akbar ni sunna, sio mtu haja tu Allahu akbar, Allahu akbar, umekosa sunna. Sunna ni kuinua hadhwa mankibaihi, usawa wa mabega. Allahu akbar. Utakuja ona riwaya nyingine kwenye usawa wa masikio, lakini hakuna khilafu katika riwaya mbili hizi kama ambavyo tutaona. Thaniyan, faida ya pili, bayanu hayati rukuu wa sujudi, kubainisha sampuli za kurukuu, matukio ya kwenye kurukuu na kusujudu, wa jalsatu tashahudi al-awsat, na kikao kile cha tahiyatu ya kati, wa jalsatu litashahudi al-akhiri, na kikao kwa ajili ya tashahudi ya mwisho. Vile vile tumeona namna kikao cha kati kinakuwa vipi na cha mwisho kinakuwa vipi. Wallahu a'lam.